Na kuna michongoma mingine mibaya, na kuna michongoma mingine migumu, migumu kweli kweli. Na ndio maana wakati mwingine hii adhabu ambayo wanaume wamepewa, hebu piga mahesabu wewe mwenyewe. Nataka nikuulize ninyi wacharika wa Mafia mko hapa na ninyi mnayonisikiliza kwenye mtandao wa YouTube, katika wanawake na katika wanaume, nani wanaokufa zaidi katika uumbaji wa Mungu tunaozungumza hapa? Wanaokufa zaidi nani? Wanaume. Hesabu hata marais wa dunia nzima hii, ukihesabu rais fulani kafa, mke yupo. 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 Kafa, mke yupo. Kafa, mke yupo. Wachungaji wa maaskofu wengi wamekufa, mke yupo. Wachungaji wengi wamekufa, wake wapo. Na ninyi hapa wanaume wengi hapa wamefia Mafia hii, walikuja huko wakafia Mafia hii, wamekufa wanaume, wake wapo. Nyewe wanawake mna shida gani? Mna shida gani nyewe wanawake? Napiga mahesabu, wajane ni wengi kuliko wagane. Wengi. Wengi sana. Wengi. Tusikilize nikwambie. Unajua kwa nini? Kwa nini? Moja, wanawake wanaishi maisha marefu. Wanaume hawaishi maisha marefu. Baba anafikiria ada. Anafikiria mtoto. Mtoto kafukuzwa shule. Pamoja kwamba kweli mama naye anawaza, mama naye anaumia. Lakini baba mara sio anafanya hivi. Mara sio kazini, mara kule kaandikwa barua, mara ya kufukuzwa. Anarudi nyumbani, baba naye anawaka moto kweli kweli. Amechelewa kidogo. Rudi huko huko ulikokuwa, rudi huko huko kwa wake zako. Huko huko rudi. Kule katimuliwa, bosi wake anakuambia, hapo wewe umefanya nini? Kuka kirudi huko, rudi huko huko. Yaani anatoka huko nakwambia, anatoka apate angalau mahali pa kupoozewa. Anafika nyumbani, na ndio maana hata mimi nahubiri unakuta hizi feni hizi. Ingekuwa sio feni hizi nisingeweza kuhubiri, ningekuwa na sweti hapa kwa ajili ya feni hizi. Baba anatoka kazini ameudhiwa na bosi wake, arudi nyumbani apate kipoozeo. Anarudi nyumbani, mke naye anasema rudi huko kulikokuwa. Sasa unafikiri huyu mwanaume yuko huku katimuliwa, huku katimuliwa, yuko hapa katikati, unafikiri nini kinatokea? Anakufa. Anakufa. Nyewe wanawake jifunzeni kuwalea waume zenu. Bwana asifiwe. Hata kama mtaki kukubali, jifunzeni kuwalea waume zenu, kuwatunza waume zenu, kuwabembeleza waume zenu, mjue namna ya kuwabembeleza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wenzako wanammendea huyo huyo. Unaelewa hiyo? Unajua mtu akiwa nacho hajui thamani yake. Asipokuwa nacho ndio anajua thamani yake. Lakini akiwa nacho hajui thamani yake. Jifunze. Wiki iliyopita tumesema kwamba jamani, kuna wale makabila wale ambao hawajui hata kupiga magoti, hawajui hata kupiga magoti, wakanyang'anywa wanaume hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Jitahidini basi nyewe wanawake kutulea vizuri wapendwa, mtupepelee ili tuishi maisha marefu. Tuishi maisha marefu. Tuna mambo mengi ambayo yako hapa. Unajua wanawake wanaishi maisha marefu. Unajua mwanamke yuko hivi. Yaani mwanamke akiudhiwa hata kikung'utwa hapa na mume wake, akapigwa mpaka ngeu na mume wake, akitoka hapo kwa wenzake anasema, wanamuuliza, umefanyaje? Anasema, yaani nilikuwa nimebeba ndoo, sasa ndoo ikateleza, halafu nikaanguka. Ndio maana hasemi kama amepigwa na mume wake, hasemi. Hasemi. Na yakimzidi mwanamke, yakimzidi, akiona yamemzidi, anatoka hapo, anakwenda kwa mwanamke mwenzake. Kwenda kwa mwanamke mwenzake, fika pale, anaanza kwanza, anaanza kulia. Gia ya kwanza anaanza kulia. Mwenzake sasa anaanza, mama fulani unalilia nini? Mama fulani unalilia nini? Na yeye huyu tena anaanza, kote huyu analia na huyu anafanyaje? Huyu analia. Ile kulia, nataka niwaambie, ile kulia ndiyo ambayo wanawake wanapona. Ndio wanawake wanapona. Wanaume wapo ulishawahi kuona hata kwenye msiba tu, hata amefiwa na mama yake, uliwahi kuona analia wapi mwanaume? Uliwahi kuona analia wapi? Kaza uso kabisa. Kaza uso. Unasema Ile inakula, ile inatafuna, ile inaharibu, ile inaua. Nataka niwaambie wanaume wenzangu, ukiona umezidiwa, hata mke wako amekuzidi, ukiona vyovyote vile, mimi nataka nikwambie, ingia hata chooni. Lia, pumua, ndio pona yako. Bwana asifiwe. Hiyo ndio pona yako, unatengeneza uumbaji. Lia. Bwana asifiwe.